Semaje? Huyu ndio yule Hamadi tulikuwa nakuzungumzisha kila siku, kijana wangu tumetoka naye Gede, tumesoma kule Gede, gania watu, yani mambo kibao tumefanya sisi. Huyu rafiki yangu, ndugu yangu, wachanda na pete. Tu ambao tumeketi tumefanya mambo mingi sana.
Mimi rafiki yake tumesoma naye elimu, shughuli zote yani niko naye.
Kabisa. Eh.
Sasa ndo mwanaambia iliweje? Niwasaidieje?
Mke wangu, lakini si unaona tangu umeshika simu bwana mida. Mwisho wa siku tumeketi tumezungumza sana. Na kama unavyojua mida ya kufuturu. Dakika wewe umeketi tu hapo tikisiki, umeketi kama gogo. Vipi?
Eh, mndani?
Kwani wa nini?
Hey. Sasa hakuna lolote la kuliwa hapa. Na kuchemsha maji ya mkandaa huko ndani. Alafu nikakununulia na viazi, bajia na kaimati zinazokutosha wewe mme wangu. Sasa utapata la kujua wewe na umunza.
Bali mke wangu, lakini mimi nimekupa pesa wewe asubuhi. Mimi nimekupa pesa kutosha. Eh? Nikakwambia jamani, Ramadhani ya mwisho hii, tupike chakula kizuri cha kupendeza tule. Kwani uko uelewi?
Wewe naye ni mara ngapi ninakwambia ukienda kuniokotea okotea watu huku kuja kuniletea ndani ya nyumba uniambie?
Mimi nakwambia huyu ndugu yangu kabisa, tumetoka Gede, sio kwamba mtu akokota, ndugu yangu. Ndugu yangu huyo, ndugu yangu.
Sasa mbona mlivyokuja kunioa sikumuona katika listi ya mandugu zako?
Dharura, huwezi jua alikuwa yuko wapi. Sikiza bwana. Hatuzungumzi sana. Atakana sasa hivi uchaprike nini biriani ulivyopika tuletee.
Eh.
Maana mimi sioni moshi sio sijui vishapika umevika kwenye hotpot.
Sasa sikiza, nakupikia hiyo chai, hivyo viazi, zile pesa zenye ulinipa. Zile pesa zenye ulinipa asubuhi. Nanunua hivyo viazi, kaimati, bajia za kutosha mume wangu. Zilizobaki ninampatia Mejuma mchoraji. Enda kanchora nitie kopi anitie nini?
Wewe nakwambia unijui vizuri mke wangu. Unijui vizuri. Mila za tibuka.
Sasa shemshemegi iliandikwa wapi mwanamke Ramadhani mwisho apiki? Iliandikwa wapi?
Hebu wewe pia nyamaza, ila ndiko wapi, ila ndiko wapi, ila ndiko kwenye barabara.
Shemegi yako, chunga mdomo wako. Mtu mbaya.
Ah! Aha.
Usimchekecheke mwanangu, mimi nitakufanya vibaya ujue. Namna hii mimi. Na kama sina namna hii.
Ai. Sasa fanya hivi, kama una mkuzuri sana, utaweza kwenda ukachukua ukapika na wageni wako. Nenda zangu nikachore.
Mama Fatma. Mama Fatma chunga. Mama Fatma nitakuacha, mimi nitakuongezea mke wewe.
Haina. Sasa haya ndio ulionitia hapa mimi. Haya ndio ulionitia mimi hapa. Najua unitia mambo ya maana, kumbe haya ndio ulionitia mimi.
Bwana nenda.
Sasa mimi naendaje?
Wewe bwana nenda bana. Wewe si umeona shughuli iliyopitia hapa. Shughuli iliyopitika hapa sio shughuli ndogo. Eh? Napikiwa mkanda.
Sawa, lakini mimi waniachaje?
Eh bana nenda. Nenda! Ni nini? Ni nini? Nenda bana. Mbona kitu marafiki zingine wajinga kwa unakuja unalazimisha kula, kwani kwa lazima? Si nimekuleta tu uone nyumbani. Kwani kwa lazima ule bana? Watu wengine nao pia pumbavu, wewe nakupa pesa, upike chakula, upiki, eh? Na kuja umepika cha mkanda. Nini sasa? Mambo mengine kijinga jinga, kisa Ramadhani ya mwisho. Mimi sipendi mambo kijinga. Nenda! Na nimesemaje? Wewe kama vipi pia utakwenda, mimi nitatoa talaka. Sitaki mambo kijinga jinga bwana. Wewe utatoa talaka utakwenda zako. Sio mambo kijinga jinga. Mimi sitaki upumbavu bwana. Mimi nitakunywa cha mkanda. Cha mkanda mimi nitaishibisha nini mimi? Mimi mtu nala kama nini, nala kama sahaba mimi. Alafu unampikisha cha mkanda. Ni wajinga nini bwana? Ondoka. Mambo kinafikiri mama. Kwenda! Nenda! Jinga kabisa.